Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Wewe ni Baba, hey, msaada wangu, mtetezi wangu, hey, kimbilio langu, msaada wangu, wewe Baba, nakutazama wewe Baba yangu Bwana, nakuinulia macho, kuna kama wewe yangu, nakutazama wewe, wewe Baba, kanisa nakuinulia macho wewe Bwana, nakutazama wewe, nani kama wewe Baba,
Wewe ndiye mtetezi wetu. Ora kasakarama shakaba. Roko sakaba. Riaka sakarama shakarama koriasika. Bwana, tunakuinulia macho yetu. Kuinulia macho yangu na kuinulia,
wewe Baba, nakuinulia macho yangu Baba, Baba yangu, bila wewe mimi siwezi.
kuinulia, kuinulia,
Nakuinulia, nakuinulia macho, oh!
kuinulia macho yangu na kuinulia,
Ukase shuka Baba, nakuinulia macho yangu Yesu,
kuinulia macho yangu na kuinulia.
wewe Baba, haleluya. Sijaona kama wewe, kama wewe Baba, kama wewe Baba, Baba, niko hapa, niguse tena, niko hapa na kuangalia, niko hapa, niguse tena, niko hapa na kuangalia, usiniache, usinipite Bwana, niko hapa na kutazamia wewe
Baba, tuko hapa Bwana Yesu, tuguse tena siku ya leo. Mwamba wa ajabu, angalia kanisa lako, angalia mama yule, angalia kijana yule, mguse tena. Yule ni mgonjwa, yule anaumwa yule, usimpite leo. Shuka mwamba wa ajabu, inua mikono yako juu kanisa, na kuinulia juu
Baba yangu, nakutazamia Baba, oh, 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 oh.
macho yangu na kuinulia,
Nakuinulia macho yangu,
kuinulia macho yangu na kuinulia,
mikono yako inua juu kwa Bwana, hakuna kama wewe Yesu. Hey! Rekesekerebo.
kuinulia.
Nakuinulia macho yangu,
Baba,
maana bila wewe siwezi.
uweza wako unashuka
Shuka Baba,
Bwana, shuka,
shuka Baba,
shuka Bwana,
shuka Baba,
shuka Roho wa uweza, shuka Roho wa uzima, shuka Roho wa uweza na nguvu,
shuka Baba, shuka Baba, kama siku ile, shuka Bwana, Roho Mtakatifu,
ashuke katikati yetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu.
shuka Baba, shuka Baba,
Bora masakaba.
mwenye nguvu, tujaze tena kwa nguvu zako, kwa nguvu zako. Hey! Shuka Baba, shuka Baba, shuka Baba, Roho wa Bwana shuka, shuka.
Baba, mkono wako wenye nguvu unaonekana sasa ndani mwa ibada hii. Tunakuita Bwana ushuke, na umeshuka sasa. Shuka ndani ya neno lako, Tufundishe, tukuone Baba siku ya leo, katika jina la Yesu wote tuseme amina. Somo letu linaitwa maombi ya kukamata nyakati na majira, na leo ninakwenda kuongelea kipande cha somo letu kutoka pale Injili ya Marko sura ya 6 kuanzia mstari ule wa 31 mpaka mstari wa 44. Akawaambia, njoni nyinyi peke yenu kwa faraga, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Kwa sababu walikuweko watu wengi wakija wakienda, hata haikuwepo nafasi ya kula. Mstari wa 32 kwenye Biblia. Wakaenda zao faraga mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wao wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. Naye aliposhuka mashuani, akauona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea akasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa. Waage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando, wakajinunulie chakula. Akajibu akawaambia, wapeni nyinyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua, wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza waketishwe wote vikao penye majani mabichi. Wakaketi safu hata 150. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashuka, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake waandikie wale, na wale samaki wawili akawagawia wote. Wakala wote wakashiba, wakaokota vipande vilivyomegwa vya kusaza kuweza kujaza vikapu 12, na vipande vya samaki pia. Na walioila ile mikate wapata watu 5,000 wanaume. Bwana asifiwe. Wakati tulipojifunza habari ya somo lile letu la majira ndani ya mkate wa kila siku, nimesema na leo ninaongea tena kwa habari ya mkate wa kila siku. Mkate unawakilisha riziki ya kila siku. Na nilifundisha nikasema mwaka una siku 365 na kila siku imebeba mkate mmoja kwa ajili yako. Lakini kwa wale ambao ni mara yenu ya kwanza, mnaweza mkaelewa ama msielewe sana somo hili, kwa sababu tumeshalifundisha sasa ni sehemu ya 4 ama ni mara ya 4. Lakini wakati Bwana anatufundisha, tukasoma habari za huyu Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi ambavyo alifanya muujiza, akawapa watu mikate kutoka ndani ya mikate mitano.
Mahali hapa nilieleza ni eneo linaitwa Tabgha. Kisoma Biblia inasema wakaenda eneo linaitwa Bethsaida. Na niliwafundisha nikasema Bethsaida maana yake ni nyumba ya muwindaji. Lakini Biblia inasema mahali pale palikuwa na nyika. Ukienda Israeli, hili eneo la Tabgha mpaka leo ni nyika. Lipo kando kando ya ziwa Galilaya. Yesu akaenda mahali pale eneo la nyikani, watu wakamfuata kwa sababu wanataka kufundishwa. Lakini hoja yangu leo nataka niijenge kwenye mikate mitano na samaki wawili. Mikate mitano ama mkate unawezaje kukamata majira ya kila siku? Nimesema mkate unawakilisha riziki ya kila siku. Lakini kwa nini ije mikate mitano na waje samaki wawili? Ukisoma kwenye kitabu chako ukurasa wa 8 nimekufafanulia namba 1 inawakilisha namba ya Mungu. Namba 2 ni namba ya umoja. Namba 3 ni namba ya Utatu Mtakatifu. Namba 4 ni namba ya dunia. Lakini namba 1 andiko lake ni Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4. Utasoma kwenye kitabu nimekuandikia. Namba 2 kibiblia ni namba ya umoja, utaisoma Mathayo 1:23. Unaposema namba 3 ni namba ya utatu, utaisoma Mathayo 28:19. Namba 4 inawakilisha namba ya dunia, Ufunuo 7 mstari wa kwanza. Namba 5 inawakilisha namba ya neema, namba ya neema, goodness of God, Yohana 1:16. Namba 6 ni namba ya uumbaji, utasoma Mwanzo 1:31. Namba 7 ukurasa wa 10 kwenye kitabu, hiyo ni namba ya ukamilifu wa Mungu, divine perfection. Ukichukua 5 mikate ukajumlisha na samaki wawili unapata namba 7. Kwa nini samaki wawili? Kwa nini mikate mitano? Lengo tupate namba 7. Na walipokula hawa mikate mitano na samaki wawili wakapata vikapu 12. 12 na kujaje? Namba 8 ni namba ya ufufuo. Utaisoma Mwanzo 7:13 na waraka wa kwanza wa Petro 3:20. Namba 9 ni namba ya hukumu. Saa 9 Yesu alisulubiwa, Mathayo 27:46 hadi 50. Namba 10 ni namba ya utawala wa dunia, utawala wa dunia, Kutoka 12 mstari wa 3. Namba 11 ni namba ya dhambi sio kamili, incomplete. Utasoma Mwanzo 11 mstari wa kwanza hadi wa 9. Namba 12 ni namba ya utawala kamili wa Mungu, governmental, God governmental perfection. Hiyo utaisoma kitabu kile cha Ufunuo 14 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Tunaipata namba 12. Tunaipata namba 12. Kwa namba hizo unaziona. Kwa hapa tunapata vikapu vitano vya mikate vinawakilisha neema. Andika, mikate mitano inawakilisha neema ya Mungu. Siwezi kuacha kuyafafanua hayo, nitakurupuka. Mikate mitano inawakilisha neema ya Mungu. Samaki wawili wanawakilisha umoja, unity.
Ukichukua vikapu vitano na samaki wawili unapata namba 7, unapata divine perfection, namba ya ukamilifu wa Mungu. Kwa hili mtu wa Mungu hawezi kuwa na neema ya Mungu kwenye maisha yake, hawezi kuwa na neema ya kukamata majira na nyakati, lazima awe na mikate mitano. Mkate wa kwanza niliwaeleza unaitwa malimbuko, mkate wa malimbuko. Mkate wa malimbuko utausoma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari 42 hadi 44. Biblia inasema, tena akaja mtu kutoka Baali Shalisha akamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko, mikate 20 ya shairi na masuke mabichi ya ngano guniani. Kwa tunaona ili mtu awe na neema ya kutawala nyakati na majira, lazima awe na mikate mitano. Mkate wa kwanza unaitwa malimbuko. Utaongeza Ezekieli 44:30 malimbuko. Mkate wa pili ambao mtu wa Mungu, ili neema ya Mungu inayokamata na majira na nyakati iwe juu yake, anatakiwa awe nao, unaitwa mkate zaka, fungu la 10. Andika kama una kitabu chako ukurasa 15. Kwa mkate wa pili unaitwa zaka. Ukisoma ile Malaki sura ile ya 3 mstari wa 10, anasema leteni zaka kamili, ili kiwemo chakula mkate, ili kiwemo chakula nyumbani mwangu, mkalijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu yenu wala mizabibu yenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana majeshi. Na mataifa yote watawaitieni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana majeshi. Mkate. Haleluya. Kwa mkate mitano hapa tunaona mkate wa pili Mungu anasema ulete nyumbani mwake, unaitwa zaka. Mkate wa tatu. Mkate wa tatu mimi nimeuita mkate wa kila siku. Maana yake huu ni mkate ambao kila siku unatolewa, ni sadaka inayotolewa kila siku, kabla hujala, kabla hujanywa, unaweka sadaka hiyo kwa Mungu. Kutoka 23 mstari wa 25 hadi 26 na Ayubu 1:5. Kutoka 23, Bwana anasema nitakibarikia chakula chako, kumbe una chakula. Nitayabarikia maji yako, kumbe una maji. Na nifafanua nikasema hata huko kwetu tulikotokaga huko vijijini, watu kabla wajara walikuwa wanaipa mizimu, watu kabla wajanywa walikuwa wanaipa mizimu. Na sisi tumesema mwaka huu kabla tujara, kabla tujanywa, tunakula na Mungu, tunampa mkate wa kila siku. Anayenielewa apunge mkono aseme amina yenye nguvu. Hii neema ya Mungu iwe kwako na kwa uzao wako. Lazima ufungue malango yako kwa siku, malango yako ya siku kwa sadaka. Ayubu 1:5, yeye anasema yeye alikuwa akiamka kila siku asubuhi na sadaka ya kila mtoto wake anaiweka mbele za Bwana, anamwambia Bwana, nafungua malango ya mwanangu wa kwanza, nafungua malango ya mwanangu wa pili, nafungua malango ya mwanangu wa tatu, nafungua malango ya mwanangu wa nne. Anawatolea sadaka. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Mkate wa nne ambao utaleta neema ya Mungu kwenye maisha yako unaitwa mkate wa ufadhili. Mkate wa ufadhili tunausoma kitabu cha Zaburi 18:25.
Bwana anasema nitakuwa mwenye kufadhili kwa yeye anayefadhili. Kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, na kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Kwa hapa tunaona Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 32, mwanamke Mshunami aliyemfadhili mtu wa Mungu Elisha akaweka chakula chake, akaweka chumba chake, akaweka kitanda chake. Mtu wa Mungu kila wakati akipita kwenye mji ule analala kwenye nyumba ya huyo mama, kwenye chumba alichoandaliwa kila wakati, kila wakati. Mwisho yule mama alifadhiliwa, katika uzee wake alifunguliwa, akapata watoto. Sema amina kwa jina la Yesu. Huo ni msingi wa somo. Mkate wa tano. Ukurasa wa 16 nimesema ni mkate wa ujenzi. Unapotoa mkate wako, sadaka zako za ujenzi. Ezra 2:68-69 anasema, na baadhi ya watu wa mbari za baba zao hapo walipoifikiria nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu, walitoa mali zao kwa ukarimu kwa ajili ya nyumba ya Mungu ili kuisimamisha mahali pake. Wakatoa kadiri walivyoweza na kutia katika hazina ya kazi hiyo dakoni za dhahabu 61,008 na fedha 5,000 na mavazi ya makuhani. Bwana asifiwe sana. Kwa hapa tunajifunza watu hawa walifikiria nyumba ya Mungu kama hii tunayojenga. Tunapotoa sadaka za ujenzi wa makanisa popote tunaposali, ile sadaka haiendi bure, inaleta neema, na neema juu ya maisha yako ni mkate. Kwa hapo tunaiona mikate mitano inabeba aina hizi za sadaka tano. Lakini pale kulikuwepo na samaki wawili. Samaki wa kwanza ni nini? Samaki ni kitoweo. Ni kitu ambacho kinachochea vile ambavyo visingepita kwa urahisi vinapita kwa urahisi. Nilisema last time ni kama a catalyst, ina speed up the reaction. Hiyo inaitwa sadaka ya nadhiri. Unapoweka nadhiri, nadhiri ni sadaka maalumu inayochochea Mungu kumfungulia milango na malango ya baraka mtu anayeweka nadhiri mbele yake. Mambo yako yamekwama, mambo yako hayaendi, mikate kweli unayo, biashara unayo, ndoa unayo, kazi unayo, lakini hakuna ustawi. Unaweka nadhiri. Hapa tunamuona Samueli wa kwanza, mwanamke mmoja Ana. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 28. Naongea na waliopo, naongea na walioko mbali. Huyu mama ameolewa, ana mume wake. Kila mwaka anakwenda Shilo, anapeleka sadaka zake, anapeleka malimbuko yake, anapeleka zaka zake, anapeleka ufadhili wake, lakini tumbo lake lilikuwa limefungwa. Soma vizuri. Kila mwaka anasali, kila mwaka anatoa sadaka, kila mwaka anatoa zaka, kila mwezi anafanya kwa uaminifu, lakini tumbo limefungwa. Siku moja huyo mama akasema haiwezekani. Akaamua sasa kumlingana Bwana. Biblia inasema akaenda mbele za Bwana, akaweka nadhiri, akamwambia Bwana, mimi ni mwanamke mwenye huzuni. Kweli nimeolewa lakini sina mtoto.
Mume wangu ananipenda lakini sina mtoto. Inawezekana hata wewe uko hapa umeolewa, miaka inapita, una mtoto. Leo weka nadhiri kwa ajili ya tumbo lako, weka mkate wako, Mungu atakupa mtoto. Umesoma vizuri lakini una kazi, unahangaika na umeokoka. Huyu mama akaweka nadhiri, akamwambia Bwana, ukinipa mtoto wa kiume, huyo mtoto nitamleta mbele zako, nitamtoa mbele zako akutumikie maisha yake yote. Nadhiri. Samaki. Biblia inasema, kwa nini nasema samaki? Kwa sababu sio kitu cha lazima, lakini ni lazima. Unaweza ukaamua kula ugali bila mboga, ni maamuzi yako, umekula, lakini mboga ina kazi yake. Nadhiri si lazima uweke, lakini nadhiri inasababisha vile vingine vilivyokwama vipate kutendeka. Kwa utofautishe sadaka ya nadhiri na sadaka za kawaida. Unaweza ukatoa zaka usipate, ukatoa nini usipate, lakini nadhiri inaweza ikakufungulia mlango uliofungwa. Kwa mahali hapa tunachokiona, Bwana akamkumbuka Ana, mwanamke aliyeweka nadhiri. Biblia inasema akabeba mimba, akazaa mtoto, akamuita Samueli, maana yake aliyeombwa kwa Bwana. Samaki wa pili mwingine anaitwa Shukrani. Andika Shukrani, kurasa 18 kwenye kitabu. Shukrani ni sadaka ambayo inachochea Mungu akutendee tena wewe unayeshukuru. Zaburi ya 50:23, atoaye dhabihu za kushukuru huyo ndiye anayetukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wangu. Kwa hapa tunaona sadaka ya shukrani inaweza kufanya mambo makubwa. Siku moja Yesu aliwaponya watu 10. Aliyerudi kushukuru ni mmoja. Yesu akauliza, wale kenda wako wapi? Nilieleza kwenye kipindi kilichopita kwamba ni lazima kumshukuru Mungu. Shukrani si lazima uwe unaumwa. Shukrani si lazima unusurike kwenye mabaya. Kumshukuru Mungu ni lazima maadamu una pumzi unapumua. Lakini wengi wetu tumejenga mazoea mabaya. Tunataka kumshukuru Mungu wakati tumenusurika kwenye magumu. Si mpango wa Mungu. Kila siku mshukuru Mungu. Naendelea. Baada ya kuona hawa samaki watano, samaki wawili na mikate mitano, tunapata namba 7. Divine perfection. Namba ya ukamilifu wa Mungu. Maana yake ukifanya kwa ukamilifu, na Mungu anasema mtu mkamilifu nami nitakuwa mkamilifu. Zaburi 18:25. Ili neema ya Mungu iwe juu yako. Biblia inasema nitakuwa mkamilifu kwa yeye aliye mkamilifu. Hapa tuliposoma wakaleta mikate mitano na samaki wawili. Yesu akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akamega, akawapa wanafunzi wake wawape makutano. Kwa hapa ambacho cha kwanza cha kuangalia ni Yesu kupokea ile mikate na wale samaki wawili. Unapoleta sadaka mbele za Bwana, Bwana anaipokea sadaka yako.
Ile sadaka yake inainuliwa. Kwa mikate mitano na wale samaki wawili, Yesu hakuwagawia watu bila kubariki. Yesu hakusema wagawieni watu hivyo hivyo, bali kwanza alibariki. Na wewe Bwana, unapotoa sadaka, unapotoa malimbuko, unapotoa zaka, Bwana anabariki pale ulipotoa, pale ulipotoa panabarikiwa, panabarikiwa. Ukienda kwenye biashara, ukienda kwenye kazi, utafanikiwa kwa sababu umeanza na Mungu. Kwa Yesu akachukua akabariki. Unapoleta sadaka mbele za Bwana unataka baraka. Yule unayempa Mungu, yeye anabariki. Kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 na 27, Bwana aliwaambia wana wa Israeli, akamwambia Musa, mwambie Aroni kuhani mchungaji huyu, ndivyo atakavyobarikia wanangu. Wakileta sadaka awabarikie, wakileta malimbuko awabarikie, wakileta shukrani awabarikie, wakileta nadhiri awabarikie. Ndio maana mimi nasimama hapa naita sadaka moja baada nyingine, nabarikia. Ndio kazi niliyopewa. Sikubaliani mimi mtu anayeleta sadaka kanisani eti anaweka tu bila kuombewa. Hapana. Sadaka popote ilipopelekwa, ilipokelewa na kuhani kutoka kwa mikono kwa mletaji, naye anatamka baraka. Kwa dada, baba, mama ulioko hapa, unapoleta sadaka hakikisha sadaka yako inapokelewa, unaombewa. Kuna watu wengine wanawapa watu sadaka kule, nipelekee mbele. Sadaka tumtume mtu. Sadaka usimtume mtu, andika sadaka zako, usimtume mtu, peleka sadaka zako. Kasome Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Hana alipewa sadaka zake, wale watoto walipewa sadaka zake, Penina alipewa sadaka zake, Elikana alibeba sadaka zake. Na wewe beba sadaka zako, watoto wabebe sadaka zako. Unless hawapo ndipo unapoweza kuwabebea. Lakini kuna mtu hawezi kutoka pale nyuma pale kuja mbele kutoa sadaka, anaona mbali sana, kwa sababu ajui maana ya sadaka. Unaweza ukatupa hela yako isiwe sadaka, ukaitupa tu kanisani. Kwani Yuda akutupa inaitwa sadaka ile? Wapendwa, Yuda alipeleka vipande 30 kwa makuhani, walivipokea? Na wauliza, walivipokea? Unataka kulala wewe lala. Nauliza, walivipokea? Siko huko mimi, siwezi nikaruka hapa, nafundisha. Kwa nini watu wa Mungu bado wanaendelea kukaa kwenye mikwamo? Kwa sababu ya kutolitendea kazi neno. Yuda kaenda hekaluni, kawakuta makuhani, kapeleka sadaka vipande 30 alivyokuwa amemuuza Yesu. Wakamwambia hivi, hatuchukui damu ya mtu. Wakavikataa, akavirusha humo ndani na wenyewe akavirusha. Sio kila sadaka inayoletwa madhabahuni na kubarika. Kuna sadaka nyingine zina damu. Uwezo ukadhulumu ukatoa sadaka. Uwezo ukaongwa kwenye umalaya ukatoa sadaka. Uwezo ukaongwa kwenye rushwa ukatoa sadaka. Kufanya hivyo ni itirafu. Sema amina yenye nguvu. Yuda anapeleka sadaka, ambia kula mwenyewe. Na yeye akasema siri, akatupa ndani, na wenyewe akasema kanueni makaburi wakazike wafu. Waacheni wafu wazike wafu wao. Wakaenda kununua makaburi, kima cha kuzikia. Bwana sifiwe. Tunaelewana? Tunaelewana kidogo? Kwa unapoleta sadaka hakikisha unafika madhabahuni. Madhabahuni yuko Yesu.
Aipokee sadaka yako, haipokee sadaka yako, apokee mikate yako, apokee samaki wako, apate kukubariki. Hilo ni agizo. Na la pili ambalo mimi sikubaliani nalo, wazee wa kanisa kuombea sadaka. Mchungaji yupo, mzee wa kanisa, tunaomba uombee sadaka. It is okay but it's not okay. Sadaka anaipokea kuhani, mchungaji, sio mzee. Mzee kaja kusali naye. Kwa lazima sadaka yako ifikishe kwa madhabahu ya Bwana Yesu, aipokee, aibarikie. Mazoea ni mabaya, lakini Biblia iliagiza makuhani watapokea sadaka za Mungu kutoka kwa watu. Walipewa Walawi, sio kila mtu. Kasome Biblia, mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Sauli alijishadadua. Natumia lugha nzuri hiyo, kujishadadua. Wakati wa kutoa dhabihu, anayetakiwa kupokea sadaka ni Nabii Samueli. Samueli akachelewa, akapanda madhabahuni, akavaa naivela, akachukua sadaka, akaanza kutoa. Anamaliza kutoa, Samueli anafika. Swali la kwanza, nani amekupa mamlaka ya kupokea sadaka? Niliona watu wanatawanyika, niliona watu wanatawanyika, niliona watu wanatawanyika, niliona watu wanatawanyika, nikaona nitoe sadaka. Akamwambia, kuanzia leo Mungu amekunyang'anya ufalme. Sauli akapoteza ufalme wake kwa kujishadadua kwake. Kwa ni lazima usome Biblia na uelewe. Kwa mambo ya Mungu yana heshima yake. Mambo ya sadaka ni mambo matakatifu, yanahitaji utakatifu wake na heshima yake. Sadaka peleka madhabahuni. Kwa Yesu alipokwisha kubariki, Biblia inasema wakara wakasaza vikapu 12. Kikapu cha kwanza kinabeba mwezi wako wa kwanza, new beginning. Kikapu cha kwanza kinabeba mwanzo wako, new beginning. Hiki ni kikapu ambacho kinatoka kwenye limbuko, new beginning. Mwanzo, Ezekiel 44:30, new beginning, mwanzo. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, mwanzo. Unapofungua biashara, unapofungua kazi, unapofungua huduma, unapofungua mwaka, ni new beginning. Kwa kikapu hicho kinabeba mwezi wako wa kwanza, new beginning. Ndio maana tunalishauri kanisa, tunalifundisha kanisa, kabla ya mambo yote lianze na Bwana. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza, anza na Bwana. Iwe ni kwenye kilimo, anza na Bwana, kikapu. Iwe ni kwenye ufugaji, anza na Bwana, kikapu. Iwe ni kwenye ndoa, anza na Bwana, kikapu. New beginning, new beginning. Unakamata majira mapya ndani ya kikapu cha kwanza, new beginning. Kila mtu hapa na mwanzo, na Januari ilikuwa ni mwanzo wako, mwanzo wa mwaka, mwanzo wa biashara, mwanzo wa kilimo, mwanzo wa ufugaji, mwanzo waka. Lazima uwe na kikapu, na kwenye kikapu chako Mungu atakubariki sawa sawa na Kumbukumbu ya Torati 28:1-13, nitabariki kapu lako la kwanza. Wakala malimbuko, wakapata kikapu cha kwanza kinaitwa new beginning. Hello. Wakaleta malimbuko, wakapata kikapu cha kwanza kinaitwa new beginning, mwanzo wa.
Ule mkate wa kwanza limbuko likazaa new beginning. Na wewe ambaye umetoa malimbuko kwa ajili ya mwaka huu, natangaza hiyo ni new beginning, ni mwanzo mpya wa baraka zako, ni mwanzo mpya wa ustawi wako, ni mwanzo mpya, ni mwanzo mpya, ni mwanzo mpya. Anayesema ni mwanzo mpya aseme amina na apige makofi ya heshima. Mwanzo mpya, new beginning. Wangapi wananielewa kidogo? Kwa kila kitu chako kina mwanzo, lakini mwanzo wako ukiwa ni mbaya wafa. Ndio maana tunaanza na Bwana, tunaanza na malimbuko, tunaanza kura na Bwana, hatuanzi kura sisi. New beginning. Kikapu cha pili ni kikapu ambacho kinabeba ufunguo wa urejesho wa vyote ambavyo ulikuwa umepokonywa siku za nyuma. Maana yake tunapoanza new beginning ni lazima tuanze na mikakati pia ya kurejesha vile ambavyo tulivikosa. Nawezekana mwaka jana mambo yako hayakwenda vizuri, ulianza vibaya. Inawezekana ulipofungua biashara yako haikwenda vizuri, ulianza vibaya. Mwezi wa pili, nasema mwezi wa pili, mwezi wa pili maana yake namba 2, unakwenda kuona unity, you and God. Sema amina rafiki yangu. Maana yake wewe na Mungu. Ndio maana Biblia inasema sisi tu wafanyakazi pamoja na Bwana, sisi ni shamba la Mungu. Kwa wewe inawezekana mwaka jana hukuwa shamba la Mungu, mwaka huu wewe ni shamba la Mungu. Haleluya. Kuna mambo ulikuwa hujui, ukawa unafanya peke yako, kila ukienda unakwama, kila ukienda unakwama. Nataka nikutie moyo kwa sababu ya new beginning, unakwenda kumuona Emmanuel mwezi wa pili akikusaidia. Ongeza makofi watu wote na vigeregere wanaogeregesha. Punga mikono yako, sema haleluya. Sema leo ni mwanzo mpya. Leo ninarejesha vyote nilivyopokonywa mwaka jana, mwezi jana. Leo new beginning. Kuna watu walizoea kuyafanya maisha yako kana kwamba hayapo. Mwezi wa pili hauko peke yako, hauko peke yako, hauko peke yako. Kikapu cha pili kinakwenda kurejesha vyote ambavyo usingelivipata kama usingelianza na Bwana. Kwa sababu umeanza na Bwana, mipaka yako, biashara yako, ndoa yako, cheo chako, afya yako, kicheko chako vinakwenda kurejea. Anayenielewa aseme amina. Pokea leo kwa jina la Yesu. Pokea leo kwa jina la Yesu. Pokea hapo uerere. Pokea dada pale kwa jina la Yesu. Pokea. Tazama ya kale lazima yapite, na leo yanakwenda kuwa mapya. Mwanzo mpya. Kuna kikapu. Kikapu cha tatu kinabeba ufunguo wa utajiri, heshima. Nimesema namba 3 ni namba ya utatu. Kikapu hiki cha tatu kinatoka kwenye ule mkate wa pili unaoitwa zaka. Unapoweka zaka mbele yako, Mungu anasema nitakufungulia madirisha ya mbinguni. Tuko pamoja? Na kukumwagia baraka. Baraka za Mungu, Biblia inasema utajirisha.
Baraka za Mungu zinamtoa mtu kwenye vikapu vya umaskini kwenda kwenye vikapu vya utajiri. Na jioni ya leo pokea kikapu cha utajiri kiwe chako, kikapu cha utajiri kiwe chako. Mithali 8:17, kikapu cha tatu kilicho. Anasema nawapenda wale wanipendao. Wangapi wanampenda Bwana Yesu? Umpende Bwana Mungu kwa moyo wako wote na kwa mali zako zote. Nawapenda wale wanipendao. Walioleta mikate mitano na samaki wawili wanampenda Yesu. Sio rahisi. Umeleta mikate yako, umeleta samaki wako kwa sababu unampenda Mungu. Sio nje hapo. Hakuna anayeweza kutoa malimbuko, kutoa zaka, kutoa shukrani, kutoa nadhiri kama hampendi Mungu. Kwa hapa Bwana anasema nawapenda wale wanipendao, wanitafuta kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima viko kwangu, nami utajiri udumuo na haki pia. Pokea. Kikapu cha nne kinabeba baraka zako za mwezi wa nne. Nimesema namba 4 ni namba ya dunia. Hello. Namba 4 ni namba ya dunia. Maana yake nini? Ukienda kaskazini kuna baraka ya Bwana, ukienda kusini kuna baraka ya Bwana, ukienda mashariki, ukienda magharibi, Mungu atakubariki. Sijasikia amina. Bwana anasema nitakubariki shambani, nitakubariki mjini, nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo. Kwa kikapu cha nne kinakupa assurance kwamba ukienda kaskazini Bwana yuko pamoja na wewe, ukienda kusini Bwana yuko pamoja na wewe, ukienda magharibi Bwana yuko pamoja na wewe. Pande nne utakazokwenda mwaka huu, mkono wa Bwana unakutangulia. Kwenye biashara kaskazini, kwenye kilimo kusini, kokote utakapokwenda nenda na Bwana. Yeye amekupa kikapu cha nne, amekupa dunia yote. Sio kama unaelewa. Kwa uhitaji kubabaika kwamba sasa nimetoka Iringa nimekuja Dar es Salaam mpaka nione wazee. Wewe uliye na mzee wa siku unatembea na kikapu cha Dar es Salaam, kikapu cha Mwanza, kikapu cha Arusha. Popote utakapokwenda ukaweka biashara lazima ifanikiwe. Popote utakapokwenda kwenda kulima lazima utafanikiwa. Popote utakapokwenda kufanya kazi lazima utafanikiwa, kwa sababu unayo namba 4. Mwambie yako, ninayo namba 4 mimi, na ndiyo namba yangu. Nikienda kushoto, kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, mimi ni baraka. Lakini kuna watu wanaziloga hizo kaskazini. Lakini wewe kaskazini yako ibarikiwe, mashariki yako ibarikiwe, kusini yako ibarikiwe, kwa magharibi yako ibarikiwe, pande zote nne utakapokwenda, iwe ni Dar es Salaam, pokea baraka yako, iwe ni Mwanza, pokea baraka yako, iwe ni Arusha, pokea baraka yako, iwe ni Songea, pokea baraka yako, iwe ni Kagera kwetu, pokea baraka yako, iwe ni Singida kwenu, pokea baraka yako. Popote utakapokwenda wewe ni successor. Unanielewa? Huhitaji kuja Dar es Salaam hapa kuanza kutafuta waganga wa Dar. Mganga unaye. Nasema mganga unaye. Anaitwa Yesu Kristo. Na jioni ya leo nakwenda kukuombea, utakapotoka, utakapoingia, unakwenda na kikapu chako. Wakaokota kikapu cha tano. Nimesema namba 5 ni namba ya neema. Namba 5 ni namba ya neema.
Neema ya Bwana ikiwa juu yako itakufungulia uponyaji wa kiroho na uponyaji wa kiuchumi. Anasema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Bwana asifiwe. Kwa hapa tunaona kitabu cha Wafalme wa Pili sura 19 mstari wa 22. Watu wa mjini wanamwendea nabii Elisha, wanamwambia hapa tukaapo, hapa mzee, hapa fai. Kila tunacholima, kila tunachofiga, kila tunachofuga kinatoka kimekufa kufa. Wanaomba neema ya Mungu iwe juu ya mji wa Yeriko. Elisha akaomba kwa ajili ya mji wa Yeriko ambao ulikuwa unazaa kufa kufa, unazaa mapoza. Inawezekana hata wewe una hali ya kufa kufa, una hali ya mapoza. Leo nataka nikwambie neema ya Mungu iko hapa, utaondoka na afya yako. Somo ni gumu sana hili. Ukitoa zaka, Bwana asema nitamkemea yeye alaye. Yeye anayeharibu kilimo, yeye anayeharibu biashara, yeye anayeharibu kazi zako, Bwana atamkemea, kwa sababu Mungu ataleta uponyaji wa kiroho na kiuchumi. Yule aharibuye ataharibu. Ayubu 20:15. Unaweza ukawa unafanya kazi lakini kazi zako zinaharibiwa, upate faida, watu wanameza. Neema ya Bwana ikiwa juu yako, faida iliyokuwa inaumwa, iliyokuwa haipatikani itapatikana, na walioimeza wataitapika. Hello. Kikapu cha sita. Sipotezi muda, anafundisha. Nimesema namba 6 ni namba ya uumbaji, creation. Maana yake katika namba 6 hii Bwana anakwenda kutufungulia nguvu ya umiliki juu ya nchi, ufalme na ukuhani. Creation. I'm a new creation. Namba 6 ni namba ya uumbaji. Hello. Ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, wote waliompokea amewaumba upya akawafanya kuwa wana wa Mungu. Kwa uokovu wako sio wa kiholela holela. Kwa tunapopata uokovu tukawa watu wa Mungu waaminifu, tunaoweka mikate yetu mbele za Bwana. Unapoweka mkate ule wa ujenzi, kisoma kitabu cha Yeremia 18 mstari wa kwanza hadi wa 16, anamwambia Yeremia, nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi. Alipoenda kwenye nyumba ya mfinyanzi, Biblia inasema akakuta mfinyanzi anafinyanga chombo, na chombo alichokuwa anafinyanga kiliharibika. Kilipoharibika, yule mfinyanzi hakutupa udongo, bali alifinyanga tena, bali alifinyanga tena, bali aliumba tena. Na jioni ya leo hakuna wa kutupa, tunafinyanga upya. Hata kama kuna watu walisema ufai, mimi nasema unafaa. Kama kuna watu walikuambia tutaona, mimi nakwambia umeshaona, leo nafinyangwa upya. Sio wa kawaida wewe. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Anasema watu hawa wataimba wimbo mpya. Wanasema wastahili mwana-kondoo, wewe uliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila kwa damu yako. Inawezekana kabila lako halifai, Lakini leo natangaza Yesu amekununua. Unaingia kwenye kabila la Yesu, unaingia kwenye kabila la Yesu, kabila bora, kabila lisilotokana mwanadamu. Yesu amemwaga damu yake, amekununua. Zamani walikupiga bei, ukaharibiwa haribiwa, ukavunjwa vunjwa, lakini leo tunafinyanga. Kwa kikapu cha sita ni kikapu cha uumbaji mpya. Anayekibeba, haleluya, anabeba kitu kipya. Sema amina. Bwana akufinyange. Bwana afinyange ndoa yako. Bwana afinyange biashara yako. Chapa makofi ya heshima kwa Mungu aliye hai. Kikapu cha saba. Andika kikapu cha saba. Nimesema namba 7 ni namba ya ukamilifu wa Mungu. God perfection. Ukamilifu wa Mungu unatufungulia nini? Maana yake Mungu wetu ni mkamilifu. Na yeye ili akufanye wewe mkamilifu, yeye anakuvisha uweza, nguvu, mamlaka. Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Ukamilifu wa Mungu. Luka 9 mstari wa kwanza. Yesu akawaita wale tenashara. Wengine walikuwa ni wavua samaki, wengine walikuwa watoza ushuru, wengine walikuwa ni watu wasiofaa. Akawaita, Biblia inasema akawapa uwezo. Hello. Akawapa uwezo wale ambao hawana uwezo. Na jioni ya leo Bwana Yesu akupe uwezo kwenye ndoa yako, akupe uwezo kwenye huduma yako, akupe uwezo kwenye roho yako. Pokea uwezo, mtumikie Mungu. Kikapu hicho mwanangu. Kuna watu wewe wanakufahamu chakalamu, lakini kwa sababu Bwana amekupa uwezo, wewe sio chakalamu tena, ya kale yamepita. Bwana akikupa uwezo hautatembea kama mtu wa jana. Unatembea kwa uwezo, kwenye kilimo kwa uwezo, kwenye biashara kwa uwezo, kwenye huduma kwa uwezo, utahubiri kwa uwezo, utaombea kwa uwezo. Hautalala kwenye ibada kwa sababu unao uwezo. Hatupati uwezo kwenye ugali. Uwezo wa kimungu, uwezo wa kimungu unaachiliwa toka kwa Mungu mwenyewe kwenda kwa mwanadamu. Kasoma Injili ya Luka sura ya 6 kuanzia mstari wa 12 na kuendelea. Yesu alipotoka kwenye maombi, uwezo wa Mungu ulikuwa ukimtoka ukiponya watu, na watu wakataka kumgusa kwa sababu uwezo wa Mungu ulikuwa unamtoka unaponya. Maana yake uwezo wa Mungu, uwezo wa kimungu, God perfection, ikiwa kwako watu watakukimbilia, hawatakukimbia tena. Twende kwa mama fulani, twende kwa mtumishi fulani, twende kwa baba fulani, yeye yule ana uwezo. Hello. Utaletewa watu ambao usingestahili kukutana nao kwa sababu una uwezo. Na jioni ya leo naomba uwezo wa Mungu ufunike mahali hapa. Naomba uwezo wa Mungu uwe pamoja na wewe. Usiende wewe, nena na uwezo. Walipomwangalia Petro na Yohana, wakaona sio watu wenye elimu, hawana kitabu. Wakagundua hawa hawako peke yao, wako pamoja na Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 3 utasoma pale. God's perfection. Namba 7, kikapu cha 7. Unaweza ukaenda, una uwezo ukapigwa huko.
Lakini Bwana akiweka uwezo juu yako, popote utakapoingia, hapana mabaya atakayokupata. Hapana mabaya atakayokupata. Hapana mabaya atakayokupata. Hapana mabaya atakayokupata. Narudia, hapana mabaya atakayokupata. Makofi kwa Yesu. Kwa leo tuombe uweza wa kimungu. Nasema leo tuombe uweza wa kimungu. Nasema leo tuombe uweza wa kimungu uwe kwenye maisha yetu. Nasema uwe kwenye maisha yetu. Uwe kwenye maisha yetu. Namba 8 ni namba ya ufufuo. Kikapu cha 8 cha ufufuo. Kikapu cha 8 kinawakilisha namba ya ufufuo. Kwa mwezi wako wa 8 ni mwezi wa ufufuo. Narudia, mwezi wa 8 ni mwezi wa ufufuo. Lazima kwenye maisha yetu tubebe kikapu kinachoenda kufufua kazi. Amina, hakuna hapo. Andiko linasema, e Bwana, fufua kazi zetu katikati ya miaka. Soma Biblia. Kuna kazi za watu zimekufa. Tukifika kikapu cha 8, kazi za mikono zitafufuka, kazi za biashara zitafufuka, kazi za huduma zitafufuka, kazi ya ndoa itafufuka. Kwa namba 8, kikapu cha 8 kinaleta ufufuo. Mchungaji, ufufuo ukoje huo? Haleluya. Watu wa Yeriko hawa nimewasema kidogo mbeleni hapa. Wanalima vinakufa, wanafuga vinakufa. Walipokwenda kwa mtu mwenye namba 8 akafufua, hawakufiwa tena. Kuna watu hapa unabeba mimba zinaporomoka. Nataka nikutie moyo, hicho kifo kinaondoka. Pokea kikapu namba 8. Kuna watu hapa ukipata mtaji unakufa. Nasema sasa kufa hakutakuwepo kwenye mikono yako. Tunatembea na vikapu 12 mwaka huu. Haleluya. Kila kikapu kina maana. Bwana anakwenda kuleta roho ya ufufuo ndani ya taifa, roho ya ufufuo ndani ya kanisa, roho ya ufufuo kwa mamama, kwa vijana. Watatoka kama mashujaa. Watu waliodharauliwa watatoka makaburini. Hosea 13:14. Mungu anasema atakukomboa na nguvu za kaburi. Wewe uliyezikwa kiroho, uliyezikwa kielimu, uliyezikwa kihuduma, uliyezikwa kibiashara, leo ni siku yako ya ufufuo. Fufuka. Kikapu cha 9. Nimesema namba 9 ni namba ya hukumu. Namba ya hukumu. Yesu alikufa saa 9 msalabani. Namba ya hukumu 9. Yesu aliposulubiwa msalabani, lengo lake sio kwamba alihukumiwa tu, alikuwa analeta uzima. Haujaelewa? Biblia inasema kwa ajili yetu, kwa kupigwa kwake, kwa kusulubiwa kwake, mimi na wewe tumepona. Yesu anahukumiwa saa 9, namba ya judgment. Ili mimi na wewe tupokee uzima wa kiroho, tupokee uzima wa kimwili.
Na leo tunakwenda kutangaza wale ambao walikuhukumu ili ufe, leo tunahukumu wao watakufa, wewe unakwenda kuishi. Wao watakufa, wewe unakwenda kuishi. Wao watakufa, nasema wewe unakwenda kuishi. Yule waliyemzika akatoka kaburini. Kikapu cha 9 kinabeba vitu. Kwa namba 9 ina maana wewe baba, wewe mama, leo kuna maana sana. Kikapu cha 10 waliokota. Namba 10 ni namba ya utawala wa dunia. Kutoka 12 mstari wa 3 anasema, semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atataa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Haleluya. Ili utawale katika dunia hii lazima uwe na kitabu cha na kikapu cha 10. Nimeandika hapa akasema, kwa nini tupewe kikapu cha 10? Ukienda Mathayo 16, 18, 19, Yesu anasema wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kwa kanisa hili linashindana likiwa hapa duniani. Yeremia 1:10, wamewekwa duniani hapa kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza, ili upate kujenga na kumiliki. Kwa kikapu cha 10 kinakupa nguvu ya urejesho wa kimungu na kuwa na power. Ili uweze kutawala majira na nyakati, lazima uwe na kikapu cha 10. Unaiweka serikali yako duniani. Wewe na mimi tunapopita na kutembea tuna serikali yetu. Ndio maana Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu zisizo za kawaida kwa njia ya imani. Kienda 91 Zaburi, kwa sababu wewe ni serikali ya Mungu duniani, Mungu anasema nitakuagizia malaika. Kila ulipo kuna malaika. Na malaika hawezi kulinda ambapo hapana cha kulinda, hapana cha kulindwa. Wewe unalindwa kwa sababu umembeba Mungu anayelindwa. Kaulize wachawi, kila wakijaribu kuja kwako wanakwama. Kwa nini? Umezingirwa. Pande zote kuna malaika ambao hawaonekani, lakini wanaonekana kwa wachawi. Wewe ni serikali ya Mungu. Wewe una Mungu baba, mama, una Mungu. Ulipo unatawala. Uliumbwa utawale, na leo tutatawala. Unapokwenda utatawala. Popote unapokwenda usifanye compromise nao, wewe tawala. Hata wale wasiokupenda watavumilia tu mpaka watapenda wenyewe. Kuna mtu hataki kuona, maadamu unaenda na nguvu za Mungu atakuona sana. Ajiandae kisaikolojia tu. Nasema wajiandae kisaikolojia. Mwaka huu unakwenda kuonekana utokapo, uingiapo, malaika wa Bwana wanakuzingira pande zote. Utapita katikati yao. Wakiweka vibuyu unapita, wanaweka majivu unapita, wanaweka tambiko unapita. Wanashangaa huyu mbona hajazulika? Waambie nilishaokoka, sizuliki tena.
Walio na vigeregere waongeze vigeregere. Popote utakapokwenda mwana wa Mungu katawale. Kwenye biashara katawale, kwenye huduma katawale, kwenye kilimo katawale. Mtu yoyote atakayejiinua. Sikiliza. Ukisoma Isaya 54:15, Bwana anasema mtu yoyote, tena naanza hivi, yamkini watainuka watu, atainuka mtu, lakini si kwa shauri la Bwana. Mtu yoyote atakayeinuka kinyume na wewe ataanguka kwa ajili yako. Yaani wewe upo kwa ajili ya kuwafanya wachawi na waganga waanguke kwa jina la Yesu. Hebu ongeza makofi ya shangwe. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Sema kwa jina la Yesu, walioweka mitego ya kichawi na kiganga leo na waangusha. Makofi. Kikapu cha 11. Namba 11 nimesema ni namba isiyo kamili, incomplete. Nimesema hii namba 11, 1 1 ni namba isiyo kamili kwa mpangilio. Lakini kikapu hiki cha 11 kinabeba ufunguo. Sikiliza. Bwana anasema hawa wote hawa wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa nani? Wakina nani? Wakina nani? Sisi. Watu kubaliane hilo. Ili wewe uwe ukamilifu, Bwana atakupa kikapu kinachobeba ufunguo wa karama na vipawa. Sasa watu watashangaa, hey, huyu si dada fulani, hey, siku hizi anahubiri. Kwa sababu kwa nini washangaa? Ukuwa mkamilifu. Lakini mwezi wa 11, kikapu cha 11 kinaenda kukufanya usiye kamili uwe kamili. Ungesema amina rafiki. Ndio maana pale nimeandika ni ufunguo wa karama na vipawa. Kweli ulikuwa 11 11 wewe. Lakini sasa Bwana anakwenda kuweka vipawa na karama ndani mwako. Kikapu cha 11 kitamfanya asiye mkamilifu awe mkamilifu. Na jioni ya leo Bwana akukamilishe. Nasema jioni ya leo Bwana akukamilishe. Kikapu cha mwisho, kikapu cha 12. Namba 12. Namba 12 ni namba ya utawala kamili wa Mungu. God governmental perfection. Kikapu hiki cha 12 nimeandika ni kikapu ambacho kimebeba ufunguo wenye mamlaka ya kufunga na kufungua. Mamlaka ya Mungu. Biblia inasema namba 12 ni namba kamili ya utawala wa Mungu. Si ndio? Na Bwana Isaya 22:22 anasema ufunguo. Wewe ufunguo.
Maana yake unapookoka, Bwana anakufanya wewe kuwa mtawala. Wewe ni Mungu mdogo. Na Bwana anasema utakachokifungua kitafunguliwa, utakachokifunga kitafungwa. Kwa wewe uhitaji mtu mwingine asimame mbele yako kufungua, asimame mbele yako kufunga. Jioni ya leo funga usivyovitaka, fungulia unavyotaka. Kwa wewe ukiwa na vikapu 12 kwenye maisha yako, wewe ni mtu. Lakini huwezi kupata vikapu 12 bila kuwa na kikapu kimoja chenye mikate mitano na samaki wawili. Hayo yote yalizaliwa toka kwenye kikapu kimoja. Kikapu kimoja kinazaa vikapu 12. Kwa ukiacha mambo yale ambayo yanahitaji uwajibike, usipoyafanya hutapata yale ya kule. Tenda hapa upate kule. Kwa lugha rahisi, kila mwezi kwako ni mwezi wa baraka. Kila mwezi kwako ni mwezi wa neema. Kila mwezi kwako ni mwezi wa ushindi. Ndugu zangu, nimefundisha. Ninatamani uyaelewe. Mimi hili somo sijawahi kufundishwa na mtu. Na sijawahi kusikia mtu anafundisha hivi. Sijawahi. Mungu alinifundisha nikaandika. Na vingine Mungu alikuwa ananifundisha hapa, anafundisha pia, nasikia vingine vinatiririka, naongezea. Nikikumbuka nitaviandika, nisipokumbuka basi. So maandiko mengine sikuwa nayo, nimeyapata hapa hapa. Hata wakati naandika zile vikapu 12 nilikuwa sikurudishwa kwenye zile namba. Ndio maana unaona narudi tena kwenye namba, narudi. Mungu aliniambia rudi kwenye namba ndio utaje kikapu. Nilikuwa nataka niende moja kwa moja, narudishwa nyuma. Kumbe nitakiwa wakati wa kuandika niandike alafu nikurudishe kwenye namba 12, maana yake ni nini na kuandikia pale pale. Lakini sikuwa nalo. Mungu alipolileta naamini tumeelewa zaidi kuliko kawaida. Kufundisha ni kuzuri. Bahati mbaya tulio nayo, kuna wengi hamtaki kufundishwa, mnataka kuombewa. Unamuombeaje mtu aliyekabwa? Kajitia kwenye kiroba mwenyewe? Muulize jirani yako, mikate yako mitano iko wapi? Samaki wawili wako wapi? Maana yake kama hakuna mikate mitano, hakuna samaki mawili, hakuna multiplication, hakuna ongezeko. Huipandayo ndiyo itakayomea. Kama hujaipanda haimei. Inua mikono yako nikuombee rafiki. Nataka niombe leo. Niwaombee tu. Nilisema mwezi wa pili nilishuhudiwa sana. Tuombe nguvu. Wale ambao tumefanywa watu ambao hatuna ukamilifu, hatuna kikapu chochote, Mungu akupe vikapu 12. Inua mikono yako juu. Wewe inua mikono kwanza. Inua mikono kwanza. Kuna watu ambao adui amewanyang'anya vikapu vyao 12. Nikiwa na maana kwamba kila mwezi kwako umefungwa. Kuna wengine hawana mwaka kabisa. Siku 365 zimeshatiwa giza. Ayubu anasema wako walaanio siku Wameyafanya maisha yako yasiwe na kikapu chochote. Yesu akainua vile vikapu walivyovibeba wale watu vikapu 12. Bwana Yesu, wewe ni Mungu unayewapa nguvu wazimiao. Yuko mtu hapa anazimia. Walifukia baraka zako, walifukia baraka zako, walifukia karama yako, walifukia kipawa chako. Karama na kipawa vilivyofukiwa. Walisema tumnyang'anye kipawa. Umenyang'anywa uwezo wa kimungu, hauko kwako. You are alone. Na leo mahali hapa natikisa mbingu, natikisa bahari, natikisa nchi kavu. Yeyote aliyenyang'anywa kipawa aitike. Kuna mtu umenyang'anywa karama, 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 karama. Walisema huyu ili tumtese, tuchukue karama yake. Na iona karama ya mtu inawekewa kifusi kama walivyofanya kwa Isaka Gerari. Katika jina la Yesu, yoyote aliyenyang'anywa karama, Baba naita karama, karama na vipawa vilivyozikwa. Yuko yule dada amezikwa, yule dada yeye alikuwa ni muombaji, wakapiga nguvu ya maombi. Yeye alikuwa ni mfungaji, wakapiga nguvu ya kufunga. Huyu alikuwa ni mtu ana macho ya rohoni, wameng'oa macho yako. Pepo liyekamata operation riakasaka makuriantarabakush. Achia. Yeye aliyezikwa kikarama. Inua mikono kanisa, ni vita kubwa. Wako watu wanakwenda macho hawana. Inua mikono yako. Karama ya mtu iliyozikwa, iliyozikwa. Walisema huyu hawe incomplete. Leo ninaita karama yako, ninaita kipawa chako, kipawa cha maombi, kipawa chako kilichofishwa, uweza wako wa kimungu waliochukua. Piga kelele, mkuu wa bahari itika. Wewe uliyezikwa, piga kelele, hautakaa. Ulilogwa, ulilogwa kwenye nyumba uliyopanga, kwenye nyumba uliyopanga, kwenye ofisi uliyoenda, walikufisha. Umenyang'anywa macho, naita macho yako, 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 yanarudishwa macho yako, kinarudishwa kipawa chako, inarudishwa karama yako. Macho yako nayaita, macho yako nayaita, soto kulia kwa moto dhalau. Inua mikono yako juu. Waliloga huyu asiwe incomplete, asiwe complete. Umepungukiwa. Ulikuwa na mkono, ulikuwa na mkono wenye kipawa cha biashara, wenye kipawa cha biashara, wenye kipawa cha biashara. Mkono wako wameuzika. Leo ninaita, leo ninaita hicho kiganja, hicho kiganja, hicho kiganja, shoto kulia kwa moto. Walizika mkono wako. Yeye aliyenyang'anywa kipawa, wamekunyang'anya kikapu chako, Ukapewa kikapu cha bibi yako. Bibi yako namuona anataka ubebe kikapu chake. Leo tunatupa vikapu, kila kikapu cha uchawi kinachoua karama yako, kinachoua huduma yako. Piga kelele, achilia mtu huyo mliyemzika. Kanisa, inua mikono, kuna vita utapigwa vingine. Yeye ambaye amezikwa, na waona watu wananyang'anywa funguo. Wamenyang'anywa funguo zako, huwezi kufunga, huwezi kufunga, huwezi kufunga wala kufungua. Kile nguvu yako, ile authority yako, ile mamlaka yako, wameifisha, wamefisha, wamepigwa kipawa cha maombi, maombi, maombi. Kuna waombaji 20 hawawezi kuomba tena, hawawezi kuomba tena, hawawezi kuomba tena, hawawezi kuomba tena, hawawezi kuomba tena. Ulikuwa muombaji, wamekujaza kifusi, wamekujaza kifusi. Ukipiga magoti unalala. Na waita waombaji wako 20, wako 20. Napondoa rimbo toko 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 katika jina la Yesu. Ninapiga sasa hapo ulipokamatwa, hapo ulipozikwa. Walisema huyo dada anatupigia kelele hapa kwenye nyumba tulikopanga. Walikupa chakula, walikupa nyama, wakazika karama yako. Leo ulichurishwa, kinakutapika sasa, kinakutapika sasa, kinakutapika sasa, wanakutapika sasa. Inua mikono yako, ninamwona dada kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pale ulipopigwa, pale ulipopigwa, pale ulipopigwa, walitupa kwenye shimo, shimo la uharibifu. Ninamwona dada anapewa chakula, chakula ulichopewa kimeua karama yako, kipawa chako cha biashara wamekizika, wamenyang'anywa kipawa, wamenyang'anywa karama, wamenyang'anywa macho, wamenyang'anywa macho. Yuko mwimbaji, wamekunyang'anya kipawa chako cha uimbaji, wakakiweka, wakakiuza. Uliuzwa kwa waganga, uliuzwa kwa wachawi, uliuzwa kwa wasoma nyota. Leo ninapiga wale wasoma nyota wanaokushikilia, wanaokushikilia kwenye nyumba za uganga, piga kelele. Walichukua akili yako, walichukua elimu yako. Leo ninapiga huyu alisema hatasoma, hatasoma. Wamechukua akili yako, wamekulegeza hiyo mikono yako, wamekuinamisha. Leo ninapiga ngome za wachawi, ngome za wachawi, ngome za wachawi, ngome za wachawi, ngome za wachawi. Leo zinaanguka, naanza kuangusha, napiga ngome yao walioroga nafsi yako, walioroga mwili wako, walioroga watoto wako, leo wanapigwa sasa. Napiga waganga, napiga uchawi kwa damu ya mwana kondoo. Walikushikilia pale kwenye kona, walikushikilia kwenye makaburi ya baba yako, bebaramako yakasakaraba, walikoshikiliwa, naanza kuita watu wanatoka. Itika dada, walizika ndoa yako, walizika ndoa yako, wakasema huyo hataolewa. Piga kelele, hataolewa, piga kelele. Naita ndoa yako, naita ndoa yako, ndoa yako waliikamata toka tumboni kwa mama yako. Aramaka riakataka riakataka, inua mikono. Yule aliyekuzika ananyongwa, napiga kabari. Waliokukaba wanakabwa, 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 wanapigwa kabari. Wanaokukaba leo wanakabwa kwa jina la Yesu. Na agiza malaika wapigao kabari, wanapiga kabari. Yule aliyekukaba kwenye kifua chako, kwenye moyo wako, kwenye miguu yako, wamekutia pingu. Leo naondoa pingu, shoto kulia kwa moto. Leo naondoa pingu. Kanisa, inua mikono. Weza wa Bwana uko mahali hapa. Wakulao wanaliwa, waliokula fedha yako, waliokula jina lako. Napiga mizimu, zimu wa matengo, napiga mizimu, mizimu ya kabila lako, pale uliposhikiliwa, pale kwenye kijiji, pale kwenye mkoa ulifunikwa. Naondoa sanda, tupa sanda, tupa sanda. Anza ukataa, kataa kaburi, kataa kukamatwa. Ita karama yako, anza kuomba, kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu. Ita moto kanisa, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, Ita moto, ita moto, ita moto. Watu wanalala, ita moto. Wanaokulaza wanalala wao. Napiga majini yanalala, yanalala, wanalala wao, wanalala wao, wanalala wao, waliokulasa wanalala wao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natikisa, natikisa. Omba kwa nguvu, omba sasa, omba sasa. Kikapu chako, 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 kikapu chako ulichonyang'anywa, kamata sasa vikapu vyako. Inua mikono, yule dada, shoto kulia, shoto kulia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Rakataka, rakataka, ulibebeshwa hiyo sanda, hiyo sanda, hiyo sanda, hiyo sanda, hiyo sanda. Pigana, pigana, pigana. Omba kanisa, omba, kila mtu ajiririe. Wamenyang'anywa, wamenyang'anywa, wamenyang'anywa. God perfection, inua mikono yako. Eremasa, napiga sasa majini, we subiani, we makata, piga makata, napiga makata, napiga ansura, napiga jabari, napiga kibwengo. Walikuwekea magonjwa yakatae. Kanisa mjaomba, omba, kemea, kata hiyo hali yako, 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 rakataka, kata hiyo hali yako, operation, kata hiyo hali yako, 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 kata hiyo hali yako. Anza kuomba, wanapigwa shoto kulia, wanapigwa shoto kulia, wanapigwa. Endi yako paka rangi, shoto kulia, wanapigwa shoto kulia, wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, piga, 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 piga. Rakata, waliokuonea, waliokuonea pale sokoni, walioiba fedha yako, walioiba biashara yako, wananyokwa, wananyokwa. Orama operation, walioiba biashara yako, walioiba fedha yako, walioiba ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako, ita ndoa yako, ita, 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 ita. Na uona mbuyu unaanguka, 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 unaanguka. Hiyo pete yako, hiyo pete yako, hiyo pete yako, hiyo pete yako, ita pete yako, ita pete yako. Wanapigwa sasa, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa. Napiga joka, piga hilo joka, shoto kulia kwa moto, piga hilo joka, piga hilo joka, piga majoka ya ukoo wako, piga majoka ya familia yako. Hicho kikapu walichokubebesha, kikapu cha uchawi, tupa nje vikapu, vikapu vyao, piga, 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 piga kwa jina la Yesu. Vikapu vyao, vikapu vyao, vikapu vyao, vikapu vyao, vikapu vyao vinaondoka, vinaondoka. Omba kanisa, toka, achilia. Ulibebeshwa kipawa chako kiliibiwa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga, piga hilo joka, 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 iomba, piga hilo joka, piga, piga, piga hilo joka, piga sasa, riakama, riakama, ria, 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 rakasaka, riakasaka. Walikunyang'anya mtoto, walikunyang'anya mtoto, walikunyang'anya mtoto. Inua mikono yenu, inua mikono yako, inua mikono yako, pambana mama, fyatua, fyatua, wakulao wanaliwa, wanaliwa. Piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa. Subiani, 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 pigwa, subiani konje, pigwa, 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 wanapigwa, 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 waliokuzika, Wanazikwa wao, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga kelele, piga kelele, wanapigwa, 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 watesi wako wanapigwa. Tupa nje, tupa nje, tupa nje, tupa nje, tupa nje hicho kikapu cha bibi yako, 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 cha bibi yako. Piga, omba, yakasa, yaka, yakashaka, yakasika, yakaba, yakaba. Inua mikono yako, omba, omba mama, omba mama, omba dada, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu. Kamata, piga sasa, piga sasa, teketeza kwa moto, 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 teketeza kwa moto.
Jina la Yesu, kila moja piga ya mizimu, toka, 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 kila moja piga kikapu cha mizimu kinapigwa, kikapu cha ukoo cha majini, toka, toka, kila moja kataa, kataa, tupa nje, tupa nje vikapu vyao saa hii, vikapu vya majini, kila moja kataa, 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 tupa nje, tupa nje, tupa nje, ushawa, toka, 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 kikapu.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.